Kwa majina naitwa Upendo Alison Kilawe, ni mkazi wa Ngaramtoni. Nimefiwa na mume wangu tarehe 18 mwezi wa 5, lakini kinachofuata sasa hivi ndugu wananigeuka, wanakuwa kama wananifukuza kwenye nyumba ambayo nimeachiwa na marehemu mume wangu. Wananiambia kwamba hawanitambui kwenye hii familia. Nimeachiwa watoto wawili, mmoja ana miaka anaenda mwaka wa 7 sasa, mwingine anaenda miaka 2.5, na pia ni mjamzito, nategemea kujifungua Mungu akijalia mwezi ujao. Lakini sasa hivi kilichotokea, shemeji mtu ananipiga vita, mama mkwe, wifi. Baada ya msiba tu kutokea, kama vile walinitenga, kafungiwa kwenye nyumba ndogo ambao tulikuwa tunaishi na mume wangu. Wakawa wamechukua vitu vyote vile vya maana. Kulikuwa na hati za nyumba, kulikuwa na vyeti vya watoto vya kuzaliwa, wakaondoka. Nikawa nafungiwa, nikawa nakaa kwenye nyumba kubwa ambayo ndo hii ninayoishi sasa hivi, ambayo ndo mume wangu alikuwa amepanga kwamba amalizie nyumba tuhamie huko. Wakachukua vitu vyote. Baada ya kuchukua vitu vyote kwenye ile nyumba, walivyohamisha kila kitu, ndio wakanikabidhi sasa funguo za nyumba ndogo. Tukaendelea hivyo. Juzi hapa shemeji mtu amekuja anatishia na mapanga huko nje kwamba anataka amuue meneja wangu, amkatekate mapanga, aondoke kwenye nyumba ndogo ambayo nilimwomba shemeji yangu akae hapo na familia yake kusudi waweze kunisaidia na hali yangu nilionayo. Imekuwa vita, wanamwambia aondoke, watamkata mapanga. Wakishamkatakata mapanga yeye wananikata na mimi. Ni kwamba sasa hivi hawanitambui, wanasema kwamba hii nyumba ni ya hawa watoto. Kwa sasa ni miaka 10, ni mwaka wa 10 huu. Hapana, tulikuwa hatujabahatika kufunga ndoa, lakini wiki mume wangu ambao alifariki alikuwa ameshaandaa tayari wazee kwa ajili ya kwenda nyumbani kwetu Moshi kwenda kujitambulisha na kutoa mahari. Yaani wiki hiyo hiyo, maana alifariki siku ya Jumatatu, tuseme ndani ya ile wiki sasa alikuwa ndo twende tukajitambulishe nyumbani sasa. Nafikiri na habari za ndoa ndo zilikuwa zinafuata hizo. Tulichuma pamoja, maana nikiwa na mimba huyo mtoto wa kwanza mwenye miaka 7 sasa, kuna kiwanja alinunua nikiwa na mimba. Kiwanja kiko Seliani na kifahamu. Nilipojifungua akanunua nyumba Kiushini, ambayo nyumba sasa hivi wamempeleka huko mkwe mwenzangu, maana kuna mwanamke mwingine ambaye amezaa naye. Ana mtoto mdogo sasa hivi, nafikiri ana mwaka huyo mtoto. Na pia nilipokuja kubeba mimba ya pili, akanunua nyumba nyingine Ndurumeti, kama unaenda hospitali ya Ndurumeti. Hiyo nyumba ilikuwa haijamaliziwa, ndio juzi baada ya msiba tumezungushia ukuta kwa ajili ya usalama, maana watu walianza kuiba matofali huko. Baadaye sasa nilipojifungua ndo tukaanza msingi wa hapa sasa, hii nyumba ambayo nilioko ni gorofa. Nikasema kwamba hii nyumba sasa, kwa sababu watoto wangu Mungu ameshanijalia na watoto wa kiume, acha nipambane nijenge nyumba kubwa kusudi tuweze kuhamia kwenye nyumba kubwa ya familia. Nyumba ambayo tunakaa hapa ni ndogo, hatuwezi kukaa na watoto wameshakuwa wakubwa. Hapo nje ameacha frame ziko 10 na zote nazifahamu. Natoka mwanzo alikuwa ananiambia hizi frame ni kwa ajili ya watoto shule, wakiumwa na nini. Hata jinsi mimi ninavyopambana na shughuli nyingine, maana mume wangu alikuwa ni yuko twazi. Ninavyopambana na kazi huku unatakiwa usimamie hapo kusudi upate ada ya watoto ya shule. Kwa kuna frame 10 ambazo zimepangishia, tulizopangishia ziko tatu. Tatu zimepangishiwa. Nyingine tatu naweza nikasema ni ofisi ya nyumbani. Hiyo haijapangishiwa, ambayo mimi nina saluni ya kike hapo, hiyo ni kwa ajili ya nyumbani. Pia kuna saluni ya kiume ni kwa ajili ya nyumbani, na kuna studio pia ya muziki. Hiyo pia ni ya nyumbani, ambayo vitu vyote hivyo amenunua mume wangu. Yaani tulikuwa vizuri sana na familia, tulikuwa na upendo. Mimi mwenyewe nimeshangaa kwa kweli, baada ya msiba nimeona kitu cha ajabu, maana sijategemea kama familia ingekuja kunigeuka. Tena kama mama mkwe tulikuwa tunaheshimiana mno mno. Lakini sasa hivi ndo anaungana na, maana kwenye familia wamezaliwa watatu, mume wangu ndo alikuwa wa mwisho. Dada mtu na kaka mtu na mama mkwe ni kama wameungana sasa, wanataka mimi niondoke. Watoto sijui watoto wangu mimi wataishi vipi? Maana tangu mume wangu amefariki hakuna anayejua watoto wanakula nini hapa ndani, hakuna anayejua anaishije. Maana ukiangalia hata kodi ya nyumba ilikuwa imeshakusanywa ule mwezi wa 5 kabla mume wangu hajafariki, ilikuwa imeshakusanywa yote. Kwa maana hiyo kodi ni kwamba inachukuliwa sasa mwezi wa 8 tuseme. Na huo mwezi wa 8 ni kwamba tangu huo mwezi wa 5 mume wangu afariki, wa 5, wa 6, wa 7.
Hakuna chochote ninachosaidiwa hapa ndani, labda chakula cha watoto, kuvaa, hakuna. Ni mimi nipambane hapo saluni, saluni yangu yenyewe bado. Yaani kwa siku naweza nikapata mteja mmoja, ndio hiyo hela ambayo nitakula na watoto, ndio nitalipa umeme. Nyumba yangu yenyewe hapa inakula umeme sana. Ndio namna ninavyoishi hivyo sasa hivi. Yuko Mido, babake alikuwa analipa ada wa mbili tu. Analipa Januari, analipa huu mwezi wa saba. Huu mwezi wa saba mtoto bado hajalipiwa ada, ila babake alipa Januari mpaka alivyofariki juzi. Shule imefungwa mwezi wa sita, wamefungua juzi tu. Ndio mimi sasa nipambane mtoto aende shule, lakini kwa sababu walimu pia wana taarifa huko shuleni, naona ni kama vile wananivumilia vumilia, wanavuta muda, maana sasa hali nilionayo, maisha yanayopitia sasa hivi, maana kuna siku mtoto wangu namwambia mtoto leo usiende shule. Kama jana mtoto wangu hajaenda shule kutokana na vitisho huko nje, shemeji anasema nitawakata panga. Sasa mimi mwenyewe mama niko huku ndani naogopa, nitadhubutu kweli kumwachia mtoto wangu aende shule na usalama ni mdogo. Nikamwambia mtoto usiende shule, nikampigia mwalimu simu, nikamwambia mwalimu, naomba ruksa ya mtoto wangu kwa sababu usalama wangu sasa hivi ni mdogo sana, naogopa. Mimi ninachoomba serikali inisimamie niweze kupata haki ya watoto wangu. Ndio. Kwa sababu nyumba ambayo nilikuwa naitegemea huku chini Kiushini, kabla mume wangu hajafariki, kuna nyumba alinunua, maana yeye huwaga anunui. Sio kwamba ananunua nyumba iliyokamilika, ni nyumba ambayo iko tayari imejengwa, mtu labda ameshindwa anauziana, anamalizia. Ile nyumba mume wangu alikuwa amepanga tupangishi, yani tuimalizie, tuipangishie, nipate ada za watoto pia pale. Lakini juzi msiba ulivyotokea, hata mirasi bado, hata vitu vya marehemu havijagaiwa, wameshamchukua yule mwanamke kule juu, wameshampeleka kwenye ile nyumba. Sijaweza kuingilia chochote kwa sababu yule naye ana mtoto, ni wa mume wangu. Yule ni mtoto kama wa kwangu, siwezi kuingilia huko. Lakini wanapokuja tena kuingilia hapa kwangu, wanataka wachukue nyumba, mimi niondoke nikapangishe na watoto watatu sasa hivi. Maana huyu sasa hivi ni mtoto kabisa, mimi ninavyojua, mimi ni mama najua ni mtoto kabisa. Wanataka niondoke hapa, mimi naenda wapi? Nachoomba tu serikali nisaidie mimi kunisimamia, mimi ni mjane sasa hivi, ninahesabu na watoto watatu hapa ndani yenyewe sijui tunakula nini. Ndugu ndo kama hivyo wananipiga vita, familia. Naomba msaada. Yako hatarini pia maisha yangu, naishi kwa wasiwasi sana. Mfano hii nyumba hapa huku nje ukuta ni mfupi, kama ile siku ya msiba hapo tulikuwa tunazika watu wanachungulia kule, wamepanda mpaka kwenye ukuta. Usalama wangu pia ni mdogo. Na hakai mbali, yani pale anakaa pale mwisho wa ile nyumba pale unavyoona. Ni ukuta tu umetutenga hapo. Wazee wa boma tumeshawaambia, mfano kuna baba ambaye nilikabidhiwa na Bioto, ni baba ambaye alimpeleka, sisi tunaita jando huko sio anahitaji. Aliniambia ndo baba ambaye pia ndo alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kwenda nyumbani kwetu. Yule baba nilimueleza juzi, akaniambia kwa hili lilipofikia sasa inabidi utoe taarifa kwenye unani huko polisi sasa, kwenye vyombo vya sheria ili muweze kupata msaada, kwa sababu lolote litakalotokea hapa hatuwezi jua. Pia kwa mwenyekiti naye nilishampa taarifa, naye alichonishauri pia hicho hicho, niende polisi kutoa taarifa. Kwa sababu kama sasa hivi naishi huku ndani najifungia ndani na watoto. Mfano mtoto wangu huyu anatoka shule saa 10, ikishapita hata na nusu naanza kuwaza ule mtoto anarudi saa ngapi. Baada ya mume wangu kufariki ile siku, wifi yangu alichukua hati zote za viwanja, hati za nyumba, alichukua simu ya mume wangu, vitu vyote hivyo anavyo. Na mpaka leo ni mwezi wa pili sasa tunaenda. Wakati wa msiba umetokea tu, yeye alikuja haraka haraka baada ya kuhifadhi mwili, alikuja akaingia ndani wakanifungia mimi nje. Mpaka msiba umefanyika, tumemuhifadhi mume wangu, msiba umeisha, ndo nakuja kupoa funguo baada ya kuingia huko kwenye nyumba ndogo kuchukua kila kitu.